Sasa tuzungumzie kuhusiana na janga hili la COVID-19 limeleta taharuki kubwa sana. Wewe una maoni gani na unamwambieje muumini au mwananchi wa kawaida ambaye huenda kwa namna moja ama nyingine hajachukua tahadhari inavyotakikana au bado hajapata kufahamu vizuri ni namna gani ambavyo anaweza kupokea taarifa mbalimbali za ugonjwa huu wa COVID-19?
Ni kweli ugonjwa huu umeleta taharuki kubwa, na hasa kwa sababu unajua tulikuwa na ukimwi, lakini ukimwi haukuleta taharuki kubwa kama ulivyoletwa na hii COVID-19.
Ndio.
Na hii ni kwa sababu ugonjwa huu unaposhambulia watu wanaondoka kwa haraka sana katika kipindi kifupi. Wa ukimwi anaweza kuugua muda mrefu akaishi na virusi kwa muda mrefu, mradi anazingatia masharti fulani, lakini hii sasa inapiga na kuondoa haraka. Sasa hii ndio inayotisha, na hasa tukisikia wenzetu huko Ulaya na Marekani sasa ambapo watu wamekufa sana. Yaani katika nchi ambazo zilikuwa ufikiri kwamba magonjwa yanaweza kuingia yakachukua watu wengi ni Ulaya na Marekani, kwa sababu kwanza ni nchi zilizoendelea, wana uwezo mkubwa sana, wana hospitali nzuri, wana madawa mengi mazuri.
Amen.
Sasa utegemei kwamba vifo vingekuwa vikubwa kiasi hicho, lakini tumeshangaa kwamba nchi hizo zimepigwa sana mpaka hata sasa mtu haelewi kabisa inakuwaje Ulaya, Marekani watu wamekufa wengi sana. Hapa kwetu hapa tunamuomba sana Mungu kwamba Mungu apishe mbali na sisi tusifike katika hali ya wale watu, kwa sababu itakapotokea hapa sisi kufa kama wale, basi sisi tutaisha vibaya zaidi kwa sababu ya mazingira yetu. Kwa sababu ya mazingira yetu, mwingiliano wetu ni wa kulazimika kuingiliana, kwa sababu hali ya kiuchumi bado ni ndogo, watu wanapaswa kutoka kufanya kazi ili waweze kuweza kuishi leo.
Ndio.
Sasa hiyo ni inatufanya lazima tuingiliane tu, lazima tupande magari ya umma kwenda kutoka sehemu moja kwenda nyingine na kadhalika. Sasa hii itatugharimu sana. Kwa hiyo ninawasihi sana Watanzania tuwe makini sana na ugonjwa huu. Yaani tusije tukaanza yale maneno ya kipuuzi puuzi au ugonjwa huu ni wa wazungu. Hapana, ugonjwa huu ni wa wote, kwa sababu tayari hata katika Afrika hapa virusi vimeshaingia na watu wameshakufa tayari.
Ndio.
Sasa kwamba takwimu hazijaenda kama zilivyokwenda kwa wenzetu, hiyo tusiiseme sana, kwa sababu kama virusi vina muda wa kufanya nini, wa kukua na kuanza kutoa matokeo, sisi tusijidai kwamba tumepona. Kwa hiyo sasa hivi ni muda wa kuchukua tahadhari kabisa ya hali ya juu, ili tusije tukafikia kwa wale wenzetu, kwa sababu wale wenzetu wamekufa sana, na unaweza ukasema ni kwa sababu mwanzoni nao walipuuzia, walifikiri ni jambo litakalopita tu ni na nini, yaani ilionekana kama haviwezi kuwasumbua sana, na kwa hiyo wakaendelea na mwingiliano hivyo. Kumbe vile virusi vikaingia sasa vikasambaa kwa haraka sana, na ndio maana sasa watu wamekufa sana huko kwa wenzetu. Kwa hivyo sisi hapa lazima tujihadhari kabisa, tuchukue tahadhari zote ambazo tumeelekezwa na wataalamu wetu, serikali imeelekeza tufanye nini. Bado kwa bahati mbaya nasema kuna miingiliano mingine ambayo ni lazima itakuwepo, lakini tunaelekezwa sasa kama tunalazimika kuingiliana, maanake kwa mfano kama watu lazima waende sokoni, lazima waende sijui wapi, waende kufanya kazi mahali fulani ili waweze kupata kipato cha siku, chakula siku kwa siku, basi zile tahadhari ambazo tumeelekezwa tuzizingatie, yani tusipuuzie kabisa. Usafi ni jambo la kwanza. Sasa inaonekana kama idadi ya wanaopata elimu hii kwa kweli ni ndogo, ni wale wenye vyombo vya habari wanaoweza kusikiliza redio, wanaoweza kusoma magazeti, wanaoingia kwenye mitandao ya kijamii, lakini umati mkubwa sana ambao uko kijijini ambapo redio labda haisikiki, magazeti hayafiki, runinga hazionekani, kuna wengine huko hawajapata taarifa kabisa ni nini kinachoendelea. Yaani ukifika unaonekana wewe unaongea kitu gani hapa, hakieleweki.
Sasa nafikiri serikali hapo na vyombo vyote vya habari vinao wajibu sasa wa kwenda huko kijijini na kujaribu kutoa elimu ambayo itasaidia tujikinge, kwa sababu itakapoingia huko vijijini nafikiri hali itakuwa mbaya sana. Yaani tutafika mahali sasa tutakufa kama sijui naweza kusema nzige au nzi. Lakini tumuombe Mungu tusifike hapo. La muhimu tu ni hilo la kuchukua tahadhari, usafi, kunawa mikono kama tunavyoelekezwa, mahali popote unapokuwa umegusa au kabla hujajigusa pahali popote, kwanza nawa ili uwe salama. Lakini pia misongamano ambayo sio ya lazima, kama hauna lazima ya kufika mahali usiende. Yaani kama kuna uwezekano ukawa peke yako peke yako kwa sasa, basi sio mbaya ukiwa hivyo, kwa sababu msongamano ule basi ndio unaleta maambukizi ya haraka na vifo vinavyotujitokeza.
Mimi ni kushukuru sana Baba Askofu kwa muda wako, ni kushukuru kwa kutukaribisha na walau kutupatia nafasi ya kuzungumza machache kati ya mengi ambayo ungependa kutushirikisha. Niseme asante sana na nikutakie utume mwema hapa jimboni Rulenge Ngara. Naona mambo si mabaya sana Baba Askofu, mambo ni mazuri. Mimi nikutakie sana utume mwema na kazi yako ya kichungaji basi uendelee kuifanya kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu anakuongoza. Nina imani kubwa kwamba kuna watu wanakutazama na wanakutegemea kama kiongozi wao.
Basi mimi napenda kuwashukuru sana Radio Mbiu kwa kufika Ngara. Tulikuwa tunawasikia, mna kwa kweli hapa redio yenu haijasikika sana, lakini kwamba mmepiga hatua sasa na kututembelea, na nafikiri watu watasikia mengi, watajua mengi kuhusiana na jimbo la Rulenge Ngara. Na basi ninapenda kuchukua nafasi hii kwa kweli kuwashukuruni sana kwa kupenda kufika mazingira haya. Unajua mtu anayefika kwako anakupenda.
Ndio.
Kwa hiyo tunawashukuru kwa pendo lenu na kwa hayo yote ambayo mmeyafanya katika jimbo letu katika kipindi hiki ambacho kilikuwa ni cha pekee, kwa sababu nilihisi kwamba Corona imekuja sasa, labda itawazuia hata mtashindwa kufika, lakini pamoja na changamoto hiyo mmefika na tumezungumza. Ninawashukuru na niwatakie utume mwema. Ninajua mnafanya utume mkubwa sana wa uinjilishaji, wa kuwafikia watu wengi na watu wa kawaida kabisa kupitia redio yenu, kwa sababu hatuna redio nyingi sana zinazosikika katika mazingira yetu. Kwa hiyo redio yenu nafikiri inafanya kazi nzuri. Basi niwatakie nanyi utume mwema. Karibu tena siku nyingine.
Asante sana baba.